Katika zama zetu za sasa hivi, waganga wale ambao wanavaa magwanda, manguo yale ya kiganga, wanaokaa kwenye vilinge wamepungua. Sasa hivi kuna waganga wanakuja kidigitali. The same unavyoona mambo yanakuja na utandawazi, basi inabidi ujue hata hao waganga nao wanakuja kiutandawazi, wanakuja kidigitali. Leo shiriki pia inakuja kidigitali. Leo nimeona kuna waganga wengi sana mitandaoni, wengi sana mitandaoni. Anakuja mtu anaita media, anaita vyombo vya habari, anaanza kuelezea, unajua mimi kuna mtu fulani alitujia, au tulimwona mtu fulani ana shida, kuna mama fulani nilimwona ana shida fulani. Yule mama alikuwa anahangaika sana, amekaa miaka na miaka, akawa anaenda hivi, anatumia dawa ile, anafanya hivi, tatizo lake halikutatuka. Tukamwambia yule mama, njoo kwetu sisi, sisi tutakusaidia. Na kweli yule mama akaja. Baada ya kuja, jambo lake liliisha, jambo lake liliisha. Ndugu zangu, aina hii ya mtu huyu ni mganga, tena sio tu mganga, ni mushriki, mtu wa riba, mtu wa ramli. Aina hii ya mzungumzaji huyu ni mganga, tabibu ambaye hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wa haki na yupo bayana, ni yule ambaye utakapompelekea shida yake hakuambii mimi nakutatulia, anakuelekeza kwa Allah. Kwanza anakuelekeza kwa Allah. Unafika pale, mwenzangu, nimeharibikiwa kibiashara yangu, biashara yangu haiendi, biashara yangu haiko sawa, biashara yangu haijakaa sawa, ina mitihani hapa na pale. Haanzi kukuambia chukua mafuta kaogee haya, haanzi. Huyu ni mushriki. Tabibu wa haki atakuambia atakuelekeza pa kupata msaada, kwa sababu yeye si anayetoa msaada. Anakuelekeza msaada upo kwa Allah. Je, katika mali yako huwa unatoa zaka wewe? Katika biashara yako huwa unatoa fungu kwa ajili ya Allah? Unatoa? Sitoi. Sasa wewe utake upate wepesi, wakati clear tu Allah amesema atakayetoa katika sehemu ya tulichompa tutatoa ulinzi kwake. Sasa anakuja mtu ana shida ya biashara, unamwambia nenda kaogee mafuta haya, wewe unafanya ushirikina, hujui, unapiga ramli. Leo watu kama hawa wakisimama katika maiki wanazungumza, wanapendwa vibaya mno. Utakuta comment za Waislamu pale, shehe, mbona weki namba? Bwana, mbona weki namba nikutafute bwana, mbona weki namba nikutafute? Zimejaa comment kibao. Shida ni nini? Shida ni moja katika zama hizi, watu wameacha elimu ya imani. Elimu ya imani watu wameiacha. Mwisho wa siku wameshika mambo ya kimwili, mambo ya kimwili. End of the day inapaswa ujue kitu kimoja, mtu pekee ambaye ana uwezo wa kutatua tatizo lake ni wewe mwenyewe. Kwanza umewekewa mlango baina yako na Mola wako uko wazi muda wowote ule, saa yoyote ile. Mimi ninayezungumza, ukiniletea shida yako siwezi kuitatua, napaswa kukuelekeza uende kwa anayetatua shida, na ili uende lazima ujitakase. Leo watu kwa kuwa imani zimekuwa ni dhaifu, hazipo, wanataka shortcut. Wewe mtu una mambo, una matukio mabaya kibao, una shida imetokea, unataka uende kwa tabibu ukatoe hela ili itatuke. Shekhe, shida zitatuliki hivyo? Una jambo limekusibu wewe, jitathmini kwanza, kwa nini limenisibu? Biashara yangu inaenda mlema, kwa nini iende mlema? Sitoi sadaka, sitoi zaka, na maradhi mimi. Maradhi msababishi wake mkuu ni shaitani. Allah huwa anatoa ruksa tu kumruhusu ibilisi akutie kwenye maradhi, mtihani huo maradhi. Ndio maana Nabii Ayubu akazungumza na Allah kumwambia, yeye Mola wangu, hakika sheitani ameniletea udhia mimi, maradhi.
Allah kaleta tiba kwa rahma zake, tiba sio maradhi. Allah kaleta tiba, ila ibilisi ndio huwa anasababisha maradhi kwenye miili ya watu kwa idhini ya Allah anapotaka. Kwa mpaka imefika hatua hiyo, lazima ujitathmini, waina maradhi Allah ndo karuhusu hili. Kwa nini karuhusu? Fanya istighfar. Nje ya hapo, wakati mwingine huenda Allah akakupa maradhi pia kwa ajili ya kukusamehe madhambi yako. Wewe haraka haraka unataka uende kwa mganga akufanyie hivi akufanyie hivi. Hii ni ramli, ramli ya kidigitali, digital ramli. Wamejaa kibao huku mitandaoni. Wakifika hapa, bwana, sisi tunawasaidiaga watu, tunafanyaga hivi na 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 na, watu wanajazana ni comment. Weka namba share kutafute, weka namba, weka namba, weka namba, weka namba. Watu maradhi yamewajaa zama hizi. Tatizo kubwa ni imani kwa watu. Watu imani hazipo, wanataka express, msaada wa express. Na pigwa ya zenu tu, mtu anatoa mamilioni ili sio akafanyiwe nini awe safi. Mtu pekee anayeweza kutaka kupata nusra na akapata ni wewe mwenyewe kwanza. Unapaswa kujiboresha kiimani, udondoka na Mola wako. Unalalamika na maisha magumu, una ubaya, una nini hivi? Nikuulize, kuna hata mwezi mmoja wewe ushasimama usiku ile tahajjudi ukaswali usiku mwezi mmoja ushasimama mwezi? Kuna mwezi ushasimama ukakaa saa ile saa 9:30, saa 10, saa 10:30 kwenda saa 11 alfajiri yote ile ukawa mwezi mzima unafanya ibada zako za usiku, unaomba msaada wako kwa Allah. Kuna siku ushawahi kufanya hayo? Watu mnataka express. Wewe kuna siku ushafunga miezi mitatu minne unaomba Allah akufanyie pesa jambo lako. Kuna siku ushafanya hivyo wewe? Kuna siku ushawahi kufanya hicho kitu? Watu mnataka express, msaada wa express wa haraka haraka, kitu ambacho kwa Allah hakipo. Huenda hata huyo ambaye unamuona ni akufikishie kwa Allah, huyo ana la kwake ambalo Allah linamuudhi, Allah asipokee hayo maombi. Ila wewe mwenyewe ungelienda, ungelifanya istighfari yako, ukalia na Mola wako, Allah angekusikiliza. Tena katika zama hizi ambazo fitna kubwa, fitna nyingi, unamzania mtu ndiye kumbe siye, una mtu mstaarabu nje, ndani kumbe mchafu, haujui ya ndani yake. Zama hizi watu imani zimekufa, watu wanataka misaada express. Mimi nawaambia tu, ramli zama hizi, uganga, ushirikina, sio uganga, maana una utabibu wa halali na kuna utabibu wa kishiriki. Utabibu wa kishirikina umeenea sana mitandaoni, tena umekuja katika muonekano mzuri, kama ambavyo fitina ya Dajjali inaenezwa katika muonekano mzuri. Watu wanaona ni sawa, ni vizuri. Mtu anakwambia, anakupa kakisa fulani ka watu, alafu anaambia wale watu tuliwasaidia. Manake ni wewe unayesikiliza pia umtafute yeye, kama una shida akakusaidie. Tayari hiyo ni shida. Tabibu wa haki ambaye hata Mtume alikuwa anawaruhusu wakati huo maswahaba wafanye utabibu huo, ilikuwa ni watu wanaugua wanakwenda kutibiwa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu directly, na sio tu maelekezo, bali watu wanaelekezwa kwa anayetibu na anayesaidia. Ilikuwa inaangaliwa, Sheikh. Wewe mfanya biashara, biashara yako mbovu inaenda kombo, unatekeleza yanayopaswa kutekelezeka? Wewe una kitu fulani na kitu fulani, kuna kitu fulani unafanya, ndio unapewa solution. Leo mtu anaweza akasema biashara yangu ni mbovu, hata usiulizwe wewe una shida gani au unafanyaga nini na nini. Shika kaoge haya wiki mbili. Tumche Allah. Wakati huu wallahi, ramli imeenea. Ramli Allah ameionya kwenye Qur'an. Acheni ramli, acheni ramli. Haika hizo ni katika amali za sheitani. Ibilisi atakutieni katika upotofu na chuki na uhasidi baina yenu. Acheni ramli. Kwa hivyo ndugu zangu, mfahamu hicho. Dhambi kama ramli zinaenezwa saizi kidigitali. Tumche Allah, na Allah mwenyewe ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.